Habari kamili. Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekabidhi gari la kubebea wagonjwa kwa hospitali ya wilaya ya Chalinze, ikiwa ni utekelezaji wa ilani na ahadi ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na wa jimbo la Chalinze. Gari hilo la kubebea wagonjwa limekabidhiwa kwa niaba ya Rais na Katibu Mkuu Ikulu Peter Ilomo kwa mbunge wa jimbo la Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam. Mgeni Ali ana taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi gari hilo, Katibu Mkuu Ikulu ndugu Peter Ilomo amesema gari hilo limetolewa na Mheshimiwa Rais wa hospitali ikiwa ni kuitikia wito wa utekelezaji wa ilani na ahadi ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM ya kuboresha huduma ya afya kwa wananchi wake kote nchini. Aidha, ndugu Ilomo amewaomba viongozi wa jimbo la Chalinze kulitumia gari hilo kwa matumizi yaliyokusudiwa ya kuwahudumia wananchi wa eneo hilo. Akipokea gari hilo kwa niaba ya wananchi wa jimbo la wilaya Chalinze, mbunge wa jimbo la Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amemshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa msaada huo na kuahidi kulitumia gari hilo kwa malengo yaliyokusudiwa na kusema kuwa utendaji kazi wa Rais Magufuli umekuwa ukiungwa mkono na wananchi wa kada mbalimbali na kuwaomba Watanzania kuzidi kumwombea kwa Mungu.
Rais kwamba watu wa Chalinze wataendelea kuenzi mchango huu. Tunatambua kazi zake kubwa anazofanya, tunatambua changamoto anazokabiliana nazo, lakini saa zote anapotembea mwambie kwamba watu wa Chalinze wako nyuma yake, kuhakikisha kwamba wanamsukuma katika kumwombea Mungu, lakini pia kuhakikisha kwamba haya anayofanya nayo yana baraka zetu. Kwa pale katika kituo chetu cha afya bado ni kipya. Tunashukuru leo hii tunapozungumza hapa, wenzetu wa Wizara ya Afya wamekwenda pale kwa ajili ya matengenezo madogo, kwa sababu kabla ya kuanza kutoa huduma zile tarehe 1 mwezi wa 4. Kwa kweli ni jambo kubwa sana ametufanyia.
Kwa upande wake, Dr. Nasoro Ali Matunzia amesema gari hilo limekuja kwa wakati mwafaka kwa kuwa umezingatia utekelezaji wa malengo ya milenia, hususan lengo namba 4 linalosisitiza kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5.
Na utashi huu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi, lakini malengo ya milenia katika idara ya afya, atakuwa amesaidia sana wakina mama na watoto ambao wapo katika changamoto kubwa sana, hususan ya matatizo ya kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Kwa kupata gari hii, tunayo imani kwamba kupitia idara ya afya amesaidia sana kuhakikisha kwamba huduma muhimu ambazo zikiwemo na huduma mkoba zinapatikana kwa urahisi.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Chalinze ndugu Saidi Omar Zikatimu amesema gari hilo la kubebea wagonjwa litakuwa msaada mkubwa wa wananchi wa jimbo hilo la Chalinze, hususan katika kusaidia kutoka wagonjwa ambao wako katika maeneo ya vijijini wilayani humo na kuwafikisha katika hospitali ya Chalinze na hivyo kunusuru maisha yao kwa kupata huduma za afya kwa haraka.
Niweze kuahidi mbele yenu kwamba gari hii kama mwenyekiti wa halmashauri nikishirikiana na madiwani wangu na watendaji wangu wa halmashauri tutaisimamia na kuweza kufanya shughuli ambayo iliyokuwa imekusudiwa, si vinginevyo, ili kuonyesha mchango wa Mheshimiwa Rais kuwa na manufaa kwa wananchi wake, kwa sababu wananchi wa Chalinze wana imani kubwa na Mheshimiwa Rais pamoja na timu yake, lakini imani yao kubwa sasa kuonyeshwa kwa kitendo alichoweza kuonyesha, na baada ya kuweza kuonekana halmashauri sasa imeweza kupata hospitali ya wilaya na kiashiria cha kupatikana kwa hii gari ni jambo la msingi sana kuweza kusimamia hii gari yetu ili iweze kufanya kazi kuwasaidia wananchi wetu.
Hospitali mpya wilaya ya Chalinze imepanda hadhi kutoka kituo cha Msoga ambayo ilikuwa haina gari la kubebea wagonjwa na hivyo kufanya usafirishaji wa wagonjwa kutoka hospitali hiyo hadi hospitali ya rufaa mkoa wa Pwani ya Tumbi au kutoka maeneo ya vijijini kuwa mgumu. Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.